Kibibilia imetusihi kwamba tusiache kukusanyikana, lakini pia katika hiyo mikusanyiko Mungu anakuwa ametuandalia package ya kila mmoja mmoja. Kama unavyoona nimepokea package yangu kwa namna vile ambavyo Mungu amenihudumia. Ibada ya kwetu ilikuwa nzuri, lakini pia Mungu amenihudumia kwa sababu amesema na mimi kupitia neno lake.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri, ibada yenye upako, yenye kuvutia, yenye neema. Ni ibada ambayo tumejifunza vitu.
Maana neno la leo lilikuwa nasema dalili za kifo cha kiroho. Dalili za kifo cha kiroho.
Unajua, ukimwambia mtu dalili ya kufa kiroho, wengi wanakuwa hawaelewi, lakini leo tumejifunza kitu kizuri sana.
Cha kiroho ni nini basi? Dalili zake ni kusinzia. Kwa mfano, kusinzia inakujaje? Unasinzia katika huduma ambayo ulikuwa nayo mwanzo, lakini kwa sasa hivi haionekani, haina ubora kama mwanzoni, lakini japokuwa unafanya, lakini haufanyi kwa ubora ambao ulikuwa unafanya mwanzo. Lakini pia mwanzoni ulikuwa na shauku ya kumtumikia Mungu, unaiona ile shauku ndani inaanza kupotea, na bado tu upo umerelax, na ndio zile dalili ambazo zinakufanya wewe uonekane una kifo cha kiroho.
Kufanya vitu kwa msukumo wa nje, yaani unafanya vitu mpaka usukumwe, lakini saa ingine ukifanya ukisukumwa bado hufanyi. Hiyo ni dalili mojawapo ya kufa kiroho.
Kikubwa nilichokijifunza ni kwamba nisiukubali ule utu wangu ambao nauona mwanzoni nilikuwa siko vile, alafu naona kama vitu vipya vinatokea, utu upya ambao una matokeo hasi.
Usikubali kwanza we mwenyewe kufa kiroho. Ukishazijua dalili za kufa kiroho, chukua hatua, anza kujirekebisha, anza kuangalia ni wapi unakosea, rudi kwa Mungu wako.
Wajipime ni wapi ambapo wewe umepungua, wapi umepungua, haupo kama mwanzo.
Fanya vitu kwa kusukuma, sio mpaka mchungaji aseme au viongozi waseme wewe ndio ufanye. Utaona labda kanisani kuna kitu kimepungua, hiki mimi na uwezo nacho, naweza kukifanya. Fanya, sio mpaka uambiwe wewe ufanye.
Kwa hiyo usibaki tu unajiona kwamba wewe ni mkamilifu. Jiangalie wapi umepungua, wapi unaongezeka, ili uweze kujitambua kwenye nafasi hiyo.